Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu. Leo ni siku ya Ijumaa ambayo huwa tuna kawaida yetu ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Huwa tunamshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda ndani ya wiki nzima. Tunajua ya kwamba jinsi Mungu anavyotutetea hakuna namna akili zetu zingeweza kufanya kazi na zikapata matunda ya ushindi ambao Bwana anatutetea kila siku itwapo leo. Na tumeona ya kwamba Bwana anatuvusha. Kuna nyakati ambazo vita inaamka kwa ajili yetu, lakini Bwana anatupigania. Kuna vita tunaziona, kuna vita hatuzioni, zinapigana katika roho na ushindi unapatikana huko huko katika roho. Na ndio maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu kuna nyakati nyingine hatuna sababu ya macho yanayoonekana, yani vitu vya damu na nyama ambavyo vinasema twende mbele za Bwana kushukuru, lakini hatupasa twende tumshukuru Mungu. Na ndio maana tunakuta mambo ya kumshukuru Mungu na desturi ya kumshukuru Mungu katika Agano la Kale ilikuwa ni jambo la mara kwa mara. Na hata katika kipindi hiki cha Agano Jipya, cha kipindi cha kanisa, Mungu ametusisitiza kwa habari ya kwenda na mbele za Bwana kwa shukrani. Anasema iweni watu wa kushukuru. Kwa maana ya gani? Kwamba iweni watu wa kushukuru ni kwamba sio tendo la siku moja, ni tendo la kila wakati. Tunashukuru kwa kila nini? Kwa kila jambo ambalo linakuja mbele yetu, hata linaloonekana baya tunashukuru, kwa sababu tumeona watu wakishuhudia ya kwamba kuna hali fulani ilionekana mbaya, kumbe baadaye Mungu akawa mtu amemponya kwa jambo fulani. Tunaona kuna watu wamechelewa magari ya kwenda kwenye safari fulani, Mungu anamponya kwa ajali iliyo mbele. Tunaona hata kipindi, nakumbuka zamani sana kulikuwa kumetokea na kuzama kwa boti ya MV Bukoba. Nakumbuka kulikuwa kuna watu wanashuhudia, wanasema walichelewa boti, wameichelewa, halafu wakasikitika kweli, halafu baadaye wakasikia masaa machache yajayo ile boti meli ile imepata ajali. Kwa hiyo unajikuta mtu anaanza kugeuka na kusema, oh, Mungu asante. Sasa huyu anayeshukuru aliyekosa usafiri ni kwa sababu amesikia kwamba imepata ajali. Lakini kuna vitu vingine unavikosa na hupati feedback ya kwamba Mungu amekuepusha na nini katika hilo jambo ambalo umelipatia shida ama halijafanikiwa kwako. Tumekuwa tukiomba na watu ambao wanasema hivi, mchungaji, sijajua kwa nini Mungu ameniacha kwa namna hiyo. Huyu mchumba wangu ameniacha, yani Mungu sijajua kwa nini hataki kunisikia. Huwa nawaambia hiyo kauli, naomba uiombee toba. Kwa sababu gani? Mchumba anavyokuacha huwezi jua Mungu amekuepusha na nini. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Lakini la pili, huwa tunaenda mbele za Bwana na sadaka za shukrani. Tunaona kabisa kwenye maandiko Mungu ameeleza sana kwa habari ya vile ambavyo watu walikuwa wakienda na sadaka za shukrani. Ukifungua katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 29 na ule mstari wa 31, maandiko yanasema ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu za matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu ya matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Tunaona kabisa ya kwamba kuna watu walikuwa wakienda mbele za Bwana mara kwa mara na sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya shukrani. Tunaona pia katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 22, maandiko yanasema Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana. Basi muda wa siku 7 wakala sikukuu, wakitoa dhabihu za sadaka za amani na kumtolea shukrani Bwana Mungu wa baba zao. Kwa unakuta hawa watu walikuwa wakidumu kwa siku nyingi, wanakaa wanamtolea Bwana dhabihu, wanamshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyoyatenda ndani ya maisha yao, wanaangalia jinsi ambavyo Bwana alikuwa pamoja nao, wanayatafakari mambo ambayo Mungu amewatendea, wanaachilia sadaka. Tunaona katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 33 mstari wa 16, maandiko yanasema akaijenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake dhabihu ya sadaka za amani na za shukrani. Akawaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli. Tunaona ya kwamba sadaka za shukrani zilikuwa zikitolewa mara kwa mara. Kwa hiyo sisi tunavyomtolea Bwana sadaka za shukrani kila wiki, Haimaanishi ya kwamba sisi ni wa kwanza. Kuna watu waliosimama na Mungu kwa uaminifu wakamtolea Bwana sadaka za shukrani. Kuna nyakati huwezi ukapata uzito wa kutoa hizi sadaka mpaka uwe na mtu wa kutafakari sana. Mimi saa hizi ninawahudumia, nimetoka kuwahudumia watu sio muda mrefu hapa. Watu wako mahospitalini leo, wamelala mahospitalini, wanauguza, wengine wanauguza. Kuna mwingine ameuguza. Kuna namna Mungu alitaka kumponya yule mtu, lakini bahati mbaya Bwana akamchukua. Kwa unajikuta kuna nyakati watu wanapitia nyakati mbalimbali. Wewe unapopitia nyakati nzuri, unayo sababu ya kumwambia Bwana asante, na vile unavyosema Bwana asante, unatengeneza nyakati nzuri zaidi ndani ya maisha yako. Kuna nyakati ambazo unazitengeneza. Kuna huyu mtu ambaye leo amempoteza mtu wake aliyempenda sana. Nilikuwa nikiomba naye, amenipa taarifa kabla ya ibada kwanza, akaniambia, baba, yule ndugu, yule mtoto wetu amefariki. Nikamwambia ilikuwaje? Akasema hivi, ulipomwombea juzi, nilipotoa taarifa ya maombi, alipona kabisa kabisa, akalala vizuri. Kwa muda mrefu alikuwa anaumwa kichwa kuweza kulala. Mara baada ya maombi amepokea uponyaji, amelala vizuri kabisa. Siku ya kwanza amelala vizuri, siku ya pili amelala vizuri kabisa, siku ya tatu ambayo ni jana, kuamkia leo amefariki. Sasa akawa ananipa hizo taarifa, Roho wa Bwana akaniambia muulize alivyopokea uponyaji, alirudi kutoa taarifa. Muulize alipopokea uponyaji wa huyo ndugu ya huyo mtoto, alikuja kutoa sadaka za shukrani. Nikamwambia siku nyingine, nilibidi nimwambie tu kwa sababu Roho Bwana ameniambia niseme na ninashindwa kukaa kimya, japo yuko kwenye wakati mgumu, lakini Roho Bwana ameniambia mwambie. Nikamwambia siku nyingine Bwana akitenda, rudi kwa shukrani, mshukuru Mungu. Nimemwambia hivyo kwa sababu gani? Nyakati kama hizi atapata nafasi muda mwingine wa kumtafakari Mungu, kwa sababu ni wakati ambao Roho Bwana kuna namna anataka kumsemesha katika kipindi hiki, na kuna namna Roho Bwana anataka kumtengeneza, kwa sababu angeweza kuja kumshukuru Bwana, japo alikuwa sio mtoto wake wa kumzaa, ni mtoto wa mtu, amekuja kumwombea msaada wa maombi. Ilibidi aje tena kuomba, kumshukuru Bwana, aje aseme hata kwa taarifa tu kwamba mara baada ya maombi kuna uponyaji umetokea. Ni kumshuhudia Bwana, ni moyo wa shukrani. Hata angebeba sadaka kusema asante. Watu wengi hawana ile nguvu ya kumshukuru Mungu pale wanapotendewa, lakini wana nguvu ya kumuomba Mungu. Lakini wakitendewa huwa wanaondoka, hawana haja ya kushukuru. Hawajui ya kwamba sadaka ya shukrani inatunza muujiza wako. Sadaka ya shukrani ama ushuhuda unasiliba adui asirudi tena na kucheza tena mahali pale alipokuwa na uhuru hapo mwanzo. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu. Mimi nasema haya kwa sababu Roho Bwana anakusemesha na wewe kwamba upo umuhimu wa kumshukuru yeye Mungu kila wakati. Na kuna nyakati unaweza ukajiuliza kwa yapi? Kwa mengi sana aliyoyatenda ndani ya maisha yako. Kuna yale ambayo unayaangalia wewe kwa sababu ndio interest zako, lakini kuna mengine ambayo Bwana ameyatenda ambayo ukigeuka ukayaangalia unaweza ukasahau hata ambayo unayalilia kwa sababu ni interest yako. Bwana amekupa uhai, Bwana amekupa uzima, amekupa afya. Hata kama unajisikia kuumwa, kawaangalia wanaumwa, halafu utajigundua ya kwamba wewe uko kwenye neema kubwa sana. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu tukamshukuru Bwana asubuhi ya leo. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru vile ambavyo Mungu umekuwa pamoja nasi wiki nzima, umetutetea, umetupigania katika hali mbalimbali. Kuna madhabahu mbalimbali za giza zilinyanyuka ili zituweze, lakini we Mungu ulipigana nazo. Ulifanyika kuwa Baba, ulifanyika kuwa mwamba imara, ulifanyika kuwa Jehova, ulifanyika kuwa Bwana wa vita. Vita ikawa sio yetu tena, vita ikawa yako, ukapigana na ukashinda, e Bwana, na hatimaye tukatembea kwenye ushindi. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, vile ambavyo Mungu uko pamoja nasi kila dakika, kila saa na kila siku, na hata leo tumeuona wema wako tena Bwana. Tunayo sababu ya kuja mbele ya uso wako kusema asante e Mungu uliye hai, asante kwa roho yako e Bwana, asante kwa mafuta uliyoyaachilia toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka leo Ijumaa tumeuona wema wako e Bwana, na maombi haya yatatuvusha weekend salama na kutupeleka mpaka siku ya Jumatatu tunapoenda kujiweka wakfu tena kwa ajili ya wiki nyingine. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya mbaraka uliouachilia wiki ya leo. Tunasema asante kwa vile ambavyo umesema nasi kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna nyakati Bwana, hata tulipokuwa hatufai ulitustahilisha e Bwana, kwa namna ambayo Bwana neema yako ilikuwa yatosha ndani ya maisha yetu. Baba, nakushukuru kwa maana kama wewe ungetazama uovu wetu wa wiki hii, ni nani angesimama? Lakini wewe ni Mungu wa rehema na neema. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, tunakushukuru Baba, asante kwa vile ambavyo umetuhudumia, umezihudumia afya zetu. Asante kwa vile ambavyo umehudumia amani yetu, umetupa rehema na neema mahali ambapo Mungu uliye hai tulipitia magumu, umetupigania mahali ambapo Bwana vita ilikuwa ngumu, lakini wewe Bwana ulikuwa mshindi wetu. Ulifanyika mwamba imara katikati ya dhiki, katikati ya uharibifu, katikati ya dhoruba, katikati ya mateso, umekuwa mwamba imara Jehova. Sante kwa maana tulitazama milima, msaada wetu katoka kwako Bwana, wewe uliyezifanya mbingu na nchi, ambao hukuruhusu wiki hii mguu wetu usogezwe. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana wewe ndio ngao na kigao, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio msaada wetu wa karibu. Wakati wa shida umetutegemeza e Bwana, wakati wa dhiki umetupigania Mfalme. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, kama ulivyosema, iweni watu wa kushukuru. Tunakuja mbele zako kwa kushukuru e Bwana. Umesema tusisumbuke kwa jambo lolote, bali kwa kusali, kwa kuomba na kushukuru. Mungu uliye hai, umesema shukuruni kwa kila jambo. Tunakuja mbele zako tunakushukuru Mungu uliye hai kwa yale mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda ndani ya maisha yetu wiki hii. Mungu uliye hai, tunashukuru kwa mambo tuliyoyaona, tunashukuru kwa mambo ambayo hatukuyaona kwa damu na nyama. Mungu uliye hai, tunashukuru ulivyotutetea, umetupigania Bwana, umetuweka mbali uhai wetu na kaburi umeweka mbali, umetutenga na ajali, umetutenga na laana na uharibifu, umeyanyamazisha kimya makanywa ya nguvu za giza, umeyanyamazisha kimya magego ya nguvu za giza, umeyanyamazisha kimya madhabahu ya giza yaliyonyanyuka kupigana nasi. Walipigana nasi na tukawa washindi, kwa sababu wewe Bwana uko upande wetu, na wewe Mungu ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wewe Bwana ukitupigania na kututetea, ni nani atakayesimama akatushinda? Wewe Mungu umetulindia mambo yetu yote, umetulindia biashara zetu, umetulindia kazi zetu, umewalinda watoto wetu, umelinda wenza wetu, umelinda nyumba zetu, umelinda mahali ambapo tunafanya kazi. Bwana asante kwa maana yapo mengi ya kuorodhesha ili kukushukuru wewe Mungu wa kweli, lakini kwa yote tunasema asante Mungu uliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, ni kwa jina la Yesu tunapokuja mbele zako Bwana kwa moyo wa shukrani. Tupe neema, tupe rehema, tupe ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaishika sadaka yako sasa ya shukrani kwa ajili ya wiki hii. Tunaenda kumshukuru Mungu na unaenda ukaiachilia ile sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwa namba zile nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.